Deputy Party Leader DCP Cleophas Malala anasema siku Gachagua atarudi Kenya itakuwa ni public holiday. Siku Gachagua atakuja Kenya watamobilize watu 300K wapeleke pale hivyo mazee kwa airport. Usikii mazee Malala anaambia Murkomen kama we ni mwanaume jaribu hivi ushike Gachagua hiyo day ya kurudi. Cleophas Malala anasema ati hiyo day itakuwa bigi kuliko ile day yenye Rawal tokanga Mayolo. Sinakumbuka ile ya baba while you are away. Sasa mazee Malala anasema hii ya Gachagua itakuwa ni kufinish mazee, lakini hebu shikilia kwanza hiyo story hapo hivyo. Kuna story Malala anabonga hapa hivi nikajipata nikijiuliza, aya, kuna committee yenye ilitengenezwa na hii committee ni ya kucompensate wale victims wa zile brutality za makarau. Hiyo story mnajua, si ndio? Sasa Malala anasema hii pesa yenye William Ruto ataka kucompensate hizi familia juu ya kuua watoto wao ni pesa ngapi? So Malala anasema William Ruto set price kama ni 5 million, kama ni 10 million. Kama ni 10 million, ati Wakenya wachangie hiyo 10 million, alafu wagenyeshe mtoto mmoja wa William Ruto, then sasa William Ruto ndiye akuwe zile za kama iko poa ama ni aje. Lakini hata story haiko hapo. Mahali story iko ni Malala anawarn hizi families za hawa ma victims, anawaambia zile za wasikubali kufanya biashara yoyote na William Ruto. Ati William Ruto anadai ku collect data about hizo familia, alafu wagenyeshe vile alifanyia wale witnesses wengine wa ICC. Huyu ni Cleophas Malala mazee, amekuwa na bonga. Na Malala mazee anasemaje? Gachagua sasa day anafaa kukuja, ata announce tarehe na flight details zote, kampuni ya ile ndege anakuja nayo, kiti anakalia, anafaa afike saa ngapi, ndio sasa hawa watu 300K sasa wapatane huko hivyo. So mazee Malala anawarn pale kwa airport kutakuwa ni kungori mazee, design ya noma. Na unajua kile kitu yenye inafanya Malala aseme hivi ni kwa sababu Gachagua aliambiwa aende kwa DCI kuandika statement. So unajua mazee Gachagua akiwa pande za Amerika alisema hii government ya Kenya Kwanza inafanya kazi na terrorist. Gachagua amekuwa akisemanga sana story za ule bazenga wa Sudan, Hemedti. Ha? Gachagua sasa saizi akiwa huko hivyo pande ya US alisema amri jeshi anapatana na viongozi wa Al-Shabaab. So ile story iko hapa ni Murkomen anasema Gachagua sasa mazee anakuwa threat to national peace. Na juu hiyo story wacha akuje aende aambie DCI ni nini hizi kabisa zenye anajua. Lakini Gachagua naye unajua alibonga akasema ile time yenye machifu watano waliabductiangwa huko pande ya Mandera. Mnakumbuka hiyo story ya amri jeshi alikuwa ameendanga huko hivyo development tour, machifu waliabductiwa. Gachagua alisema Murkomen yeye mwenyewe ako kwa video akisema wata negotiate na wale watu walichukua au machifu na warudi, so kuna contact person. Hii story ya DCI Gachagua ameinsist kusema yeye hajui story yoyote. Ule mwenye anajua story ni Murkomen, sababu yeye na mbugi yake sasa hapa ni gava ya Kenya Kwanza ndio walikuwa wanafanya conversation. Walikuwa wanabonga ile pande ingine ndio machifu wakaachiliwa. Lakini swali yangu mahali penye iko hapa hivi kwa watu 300K, wewe utakuweko? Sasa ulikuwepo?